Chi. Aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Bwana. Wanta ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Unaporudi mashabiki wanapokupokea kwa moyo wa dhati, kwa sababu yule alirudishwa na Harmonize, watu wakampokea. Kumpokea tena yule alomrudisha saizi anamuona mbaya kwamba oh, sijui ananiita kwenye show anilipi. Before mbona ulikuwa unamsifia kwamba malipo yapo? Kwa nini ukusema wakati upo na ila baada ya kuzinguana kidogo?
Sijawahi kulipwa hela yoyote show ulizoziona zote, Sayona sijui nini, hata siku moja. Mimi ni mvumilivu aina gani? Na natumia gharama zangu mimi mwenyewe.
Mwambeni aache makasiriko. Aache makasiriko. Show ipi alifanya?
Sayona.
Kwenye Sayona ndo show ipi? Kwa sababu yule Harmonize alijitahidi kumpambania ili arudi mjini. Ile moja ile ni moja pia ya shukrani kubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi Wasafi wenyewe wamemfuata kutokana yeye ndo alimpambania kurudi kwenye chat. Sawa sana Baba Levo saizi atoke kwa Diamond aanze kumtukana Diamond, ataonekana mpumbavu kwa sababu Diamond ndio kamrudisha yeye kwenye chati. Sasa ni sawa sana yule H Baba, yeye karudishwa na Harmonize kwenye chati, ana trend mpaka saizi waandishi, mpaka mimi saizi hapa nimekaa namuongelea, mshukuru nani? Harmonize. Lakini hakuna mtu ambaye angekuwa na muda wa kumzungumzia H Baba kwa karne yetu hii ya sasa hivi. Kwa sababu alishachuja, tulishamsahau.
We.
Hakuna mtu mambo ya kukapanda baskeli sijui joji, mambo watu tulishasahau.
H Baba.
Nani atasikiliza nyimbo hizo sasa hivi? Mpenzi Bubu nani atamsikiliza? Nani? Wewe unataka kuniambia. Nani atasikiliza?
Si vijana wa sasa watasikiliza Mpenzi Bubu
Mpenzi Bubu kuna nani sasa hivi atamtongoza Mpenzi Bubu? Nani ataenda kumpata atamtongoza hivyo? Wewe mwenyewe tu mtangazaji, kwenye hii karne yetu sisi, mtu akaanze kumtongoza Mpenzi Bubu? Ah, sio kwa karne hii.
kupitia nyimbo ya H Baba mzee wa viuno.
Sana aende zake huko ashukuru. Ndio maana nakwambia ashukuru, yani amshukuru Harmonize kumtaja. Amshukuru Harmonize kumpa collab ile ya nyimbo, ndio imemleta, yani imemfanya yeye kanini. Ni sawa sana anachokifanya Tunda Man sasa hivi kwamba ana appreciate kile ambacho alifanyiwa na nani? Na Harmonize, sawa? Kwa sababu kamrudisha kwenye chati ambayo yeye alishatoka. Ya, kwa hiyo yeye anatakiwa awe mvumilivu. Maisha yanahitaji hasira. Kama maisha magumu anatakiwa tu apambane na hali yake. Kama vipi arudi Mwanza? Mwanza kuna migebuka, akachukue migebuka akauze.
H Baba.
Akachukue migebuka akauze, kwa sababu asilalamike sana, asimlalamikie mtu hela yake, mfuko wa mtu, kwa sababu yule kijana unajua anapambana na mamake, ana mtoto kadhaa, analea, anajenga. Kwa hiyo akae tena kuzingatia na wewe, H Baba nimefanya naye nyimbo fulani. Siku mnafanya nyimbo mlifanya makubaliano gani? Hilo nalo pia yeye mngemuulizaga. Mpaka wanafanya nyimbo, nyimbo inaenda mjini, inakuwa imeshaingia YouTube, inaingiza hela. Waliingia makubaliano gani? Angetuambia bwana, sisi tulikubaliana hivi. Labda yeye mwenyewe alimwambia bwana, mimi tunataka hii nyimbo tufanye, mdogo wangu unirudishe tu mjini. Mtu anakurudisha sababu yule ndo kaishika sasa hivi dunia kimziki.
Nani?
Harmonize.
Ah we.
Kashika ulimwengu wa muziki kwenye dunia yetu hii ya sasa hivi.
Konde Boy.
Konde Boy, kuna Konde, kuna Diamond, kuna Alikiba. Yaani ni watu watatu ambao kwenye hii industry yetu ya music ni watu ambao wameishika. Kwa hiyo lazima wewe, kwa mimi siwezi kukubali kwamba eti H Baba labda alifuatwa na Harmonize akaambia bwana, tunaingia makubaliano, tunafanya mziki, kila show mimi nitakulipa hicho kitu, asitudanganye. Yeye ndo alienda kuomba, bwana mdogo wangu labda nataka nirudi mjini tufanye nyimbo ili mimi nirudi mjini. Lakini asitake kuangania malipo wakati mtu hajakubaliana. Hiyo sasa unaingia mkataba kazini. Bwana mimi nafanya kazi kwa siku, kwa siku nipewe 7,000. Unapewa 7,000 yako kila siku, afu baadaye eti uje ulalamike, oh mimi kila siku pale nafanya makazi mengi sijui nini nini, wananipa 7,000. Bama, uliingia mkataba ndo umeandikwa hivyo. Kwa hiyo yeye alishaingia mkataba kwamba yeye apewe tu jina, alizike na hilo jina. Sasa saizi ndo kajitia kwenda kwenye uchawa huko. Ajitahidi sasa uchawa ufanye vizuri kama anavyofanya Baba Levo. Apambane. Ila mwenzake sasa Baba Levo ana akili. Yeye anavyoonekana ni mtu ambaye kaenda kule ila kaenda kwa ku cool down sana yani. Unajua yani anamplizi mtu kama Mungu. Eti nisamee sijui nini. Unamwomba mwanaume mwenzako msamaha? Pambana nawe siku moja uje uombe msamaha.
Alimkosea, ameomba msamaha wa halali.
Amemkosea kwa kipi? Au yeye alichokuwa anakiongea alikuwa hana uhakika nacho? Kwa sababu kama ni hivyo basi mnafiki. Mwanzo alikuwa anasema yeye kila anachokiongea kwamba ni ukweli kabisa dhahiri. Alitoka kwa Konde, alienda mpaka kwa yule mzee Babu Tifa. Nadhani clip zake mmeziona. Ameenda kaongea pale vitu kibao na yule mzee, na inavyo yule mzee kama aliongea, kwa hiyo na yule mzee pia mnafiki. Kwa sababu yeye alivyotoka huku kwa kipindi yuko kwa Konde, ina maana alienda kwa Babu Tifa. Alivyoenda kwa Babu Tifa, na imani uwezo ukaenda pale bila kumuongelea Diamond. Na imani kuna vitu tu alivyoongea kuhusu nani? Diamond. Kwa hiyo basi na vile vitu alivyoenda kumwambia yule mzee, labda mimi hivi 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 mimi na, kwa hiyo vile vitu navyo ni vya kinafiki. Kwa hiyo yeye ni mnafiki. Yaani yule nani yule Chibaba yeye ni mnafiki. Yaani nahisi yupo katika hali ya kuishi katika unafiki, sio ukweli zaidi. Au sio uchawa.
Chibaba
Manake chawa kama chawa, chawa tunavyojua anapambana na bosi wake, awe kwenye hali mbaya, awe kwenye hali ngumu, awe na umaskini, awe na nini, anapambana naye. Lakini yeye haangalii hicho, yeye anaangalia pesa tu. Na ndio maana labda alikuwa anajua labda Harmonize ana mahela, atampa hela, yule anajipigania maisha yake, yupo katika kulitengeneza jina lake, kuitengeneza familia yake. Kwa hiyo hawezi akakaa eti akamwaza kila muda anamwaza H Baba, baba mwenye watoto. Maana yule ana watoto. Kwa hiyo sasa yeye kama yeye asitoke tu kitambi bure, apambane mjini. Sio anakaa anamlilia. Yaani sasa anakaa kwenye media tena anaanza kumlilia nani? Harmonize. Nafanya show Sayona nini? Nenda basi Sayona kawadai. Kwa sababu yes alikuwepo kwa muda mkataba unapigwa. Kwa nini sasa asiwaambie bwana Sayona na mimi nakuja kufanya show, inakuwaje? Saizi anamlaumu Harmonize. Harmonize anahusiana nini na Sayona? Anahusiana nini na Sayona? Hahusiani. Kwa hiyo yeye ajitahidi sana kupambana na hali yake jamani. Umaskini tunao. Kwa hiyo muda mwingine tujitahidi tu kupambana nao.
ndio kapata kazi sasa hivi, kapambana kazi, amepata Wasafi.
Kazi wapi? Kazi wapi? Haya basi siku ile alipopandishwa juu na Diamond kalipwa. Alivyoitwa pale. Maana na hiyo tuiweke kwenye akili zetu. Kama Harmonize alijitolea, labda nimuite kakaangu naye mashabiki zake wamemmisi, anataka hela. Na Diamond naye alivyompandisha juu pale siku juzi Mwanza, amelipwa?
Anasema alilipa milioni 10 pale.
Iko wapi? Iko wapi hiyo milioni 10 aliopewa? Hivyo milioni 10 unaiona makaratasi inatoka tu kama mchele.
Anasema bwana Mondi alivyoniita pale jukwani kanipa 10 million.
Mondi huyo kampa yeye 10 million. Labda kapewa na wale Wasafi Bet, sio Diamond. Lakini sidhani kama milioni 10 watampa kwa sababu hana pia jina hilo la kupewa milioni 10.
Wewe Chibaba ana jina la kulipa milioni 10 na Mondi.
Hana. Milioni 10 hana jina la kupewa milioni 10. Huyo Diamond tu anaweza akawaita kina Zuchu sijui kina nani huko, aweze akawapa milioni 10. Bora hata ampe Zuchu hiyo milioni 10. Lakini sio yule. Sasa kwa mfano yeye ataimba nyimbo gani ya kumshtua mtu jukwani hiyo?
Chibaba
Chibaba. Ataimba nyimbo unakaa unapagawa, yani mtu atoe milioni 10 yake anamshawishi. Basi mbona hajapata show zingine huko kama yeye kweli ana jina la kupewa milioni 10? Analilia mpaka leo hata 300,000 200,000 za Harmonize.
mzee wa mpenzi bubu.
Mpenzi bubu. Na hiyo mpenzi bubu yake yani asiforce. Unajua kuna vitu vingine asiforce maisha. Asiforce maisha yale aliyokuwa nayo nyuma yaje sasa hivi. Yani yeye karne yake ishapita.
Kuna watu wanasema kwamba Chibaba kajishushia heshima kuomba msamaha kwa Diamond Platnumz. Yaani H Baba mzee wa mpenzi bubu leo hii anakuwa mfanyakazi wa Diamond Platnumz. Da! Hii kweli
Mpumbavu. Yule mpumbavu.
mfanyakazi wa Mondi saizi H Baba.
Yule sio mfanyakazi wa Mondi. Yule yani kuna mtu, unajua kuna mtu anaweza akaishi, tunaweza wale chaja Yakobe. Ndo yule pale. Anaweza ikawa labda huku kakosana kidogo tu kwa Harmonize.
Kwa Harmonize.
Kuna mtu mwingine unajua anaishi na mtu, anaishi kwa akili nyingi. Umeona? Labda amehisi huku nipo na huyu, labda kwa hivi kwa muda fulani au kwa kitu fulani. Inafikia muda sasa anaona huku mbona kile nilichokitegemea sipati, ngoja nikajaze unafiki huku. Kwa hiyo ile inawezekana hata kule alipokuwa yule aliyokuwa naye pia anatakiwa awe makini sana.
Kule kwa Mondi.
Kwa Mondi inawezekana pia siku atakuja atatoa secret issue za kule atazipeleka kwingine.
Anasema kwamba kwa Mondi pale kafika yani milele hiyo hadi kifo.
Kwa Harmonize pia alisema hivyo hivyo. Huyu mdogo wangu kanitoa mbali, sijui nini nini. Kwa hiyo yule alomtoa mbali kamsahau. Je, huyu Diamond ambaye kaja kashamkuta kashatengenezewa jina na Harmonize atamkumbuka? Atamkumbuka?
Labda hela, si unajua hela, heshima mjini, heshima ya kutaka kuheshimika hela. Kama Diamond kweli kampandisha pale jukwani kwa milioni 10, basi leo Diamond ana hela za kuchezea. Kwa sababu yule hana jina la kusema wewe utoe milioni 10 yako umpe. Yaani au kitu labda atafanya au ataimba kile kitu cha kumshtua mtu mpaka wewe ukatoa milioni 10. Hana mashabiki yao, hana. Hana. Mashabiki wake wale wa Harmonize.
Ndio mashabiki wa H Baba.
Mashabiki wa H Baba wale wa Harmonize. Na mashabiki wa Harmonize walimpenda kupitia nini? Hawajampenda kupitia nyimbo, vile anavyomsifia au anavyomgadi Harmonize sijui nini. Hasa wale wale tena waliokuwa wanampa kidogo vikiki au mfano tu vinyimbo vyake. Sikatoa album yule. Si umeona kinyimbo chake kinavyoenda ovyo kule?
Kile cha H Baba.
Au kuna nyimbo ambayo imeenda au mpaka saizi kuna Mtanzania anaijua nyimbo ya yule kama katoa album zaidi ya mimi, labda ndo saizi niseme. Hakuna anayejua, hana cha kufuatiliwa, yani hana. Kwa hiyo asilalamikie vitu vingine. Unajua vitu vingine usimlalamikie mtu, ni kumlalamikia Mungu. Kama yeye anavyosema anaswali kafunga, basi aendelee kuswali, aendelee kufunga, azidi kumuomba Mungu. Kuna sehemu labda alikosea, riziki zifunguliwe, au pia machozi ya watoto wake. Maana yule bi mkubwa mke wake yule analalamika, atoi huduma, afanyaje? Labda pia ndo maana riziki zinafunga. Kwa hiyo ajitahidi kidogo kutoa support kwa mama, kwa mzazi mwenzie, labda kidogo milango ya riziki itafunguka.
Kule kwa Flora Mvungi.
Kwa Flora. Maana analiaga, sasa alilia Wasafi, hapo hapo Wasafi walimuita.
Yule mke wa H Baba. Akaanza kumwaga machozi.
Analia.
Nimetelekezwa.
Kweli yeye anapewa milioni 10, kwa nini basi asitoe hata milioni 1 au 200,000 hata 300,000 akamtumia yule bibie? Watoto wawili unamwachia mwenzio. Una akili timamu wewe? Hana akili.
Mzee wa mauno huyu. Penzi bubu.
Mauno yake sasa hayana faida. Akajitahidi kukata labda huko kwa Diamond kidogo vitamuingizia.
Pale panda jukwani pale.
Sasa si ndio amenakwambia kapewa milioni 10, milioni 10 ya maneno. Hata kwa Harmonize alikuwa anasema anapewa mahela au alikuwa gaonge hivyo.
Chi, aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Bwana, wenda ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.